Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na picha la kutisha. Tuko hapa na picha la kutisha Hamisa Mobetto pamoja na Mange Kimambi. Watu wanakuwa wanajiuliza sana kwamba kwa nini Mange Kimambi jamani anamtetea sana Hamisa Mobetto? Kwa nini Mange Kimambi anamtetea sana Hamisa Mobetto? Kwa nini yupo radhi akarofishane na kila mtu ili mradi tu aweze kumtetea Hamisa Mobetto? Lakini Mange Kimambi pamoja na Hamisa inavyoonekana ni kwamba wametoka mbali sana. Wametoka mbali sana, wao ndo wanajua walipotokea mpaka hapo walipofikia. Wametoka mbali mno. Inavyoonekana ni kwamba wamefanya vitu vingi, walikuwa ni marafiki wakubwa na nini. Kwa hiyo ndio maana Mange Kimambi yuko upande sana wa Hamisa Mobetto. Ni marafiki hawa, si kwamba ni watu ambao wamejuliania mitandaoni. No, inavyoonekana ni kwamba Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto ni washikaji watoka muda mrefu sana. Unaona bwana, by the way, Mange Kimambi ni mtu ambaye anafahamiana na mastaa wote. Yaani hakuna star ambaye Mange Kimambi hamfahamu vizuri. Aidha ni marafiki na nini, kama Wema Sepetu ni marafiki kabisa, kwa sababu Wema Sepetu na Mange Kimambi kuna kihistoria kabisa ambacho Mange Kimambi aliwahi kukisimulia. Anasema kwamba yani siku moja Mange Kimambi alikuwa kwenye issue ya umisi, alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanahusika husika mule kwenye umisi wa Tanzania. Kwa hiyo sasa wao wakawa wanatafuta miss ambaye watamsimamia yani timu yake Mange Kimambi itamsimamia. Sasa wakawa wanatafuta kwamba tutampata nani hapa ambaye anaweza kaenda tukamsimamia tukapata hela na nini na vitu kama hivyo kupitia yeye. Kwa sasa wakawa wanatafuta. Siku moja Mange Kimambi alikuwa sijui wapi, sijui Serena Hotel, sijui wapi, anatoka hivi nje akakutana na Mange Kimambi, akakutana na Wema Sepetu. Mange Kimambi akakutana na Wema Sepetu. Sasa alipokaona tu akasema, da, hivi wewe unajijua kwamba unaweza kuwa Miss Tanzania, unaweza kuwa Miss Tanzania na ukashinda kabisa taji la Miss? Wema Sepetu akaja akasema, oh really? Akasema ya kweli kabisa, yani unavyoonekana tu, yani Mange Kimambi alivyotuona kaona ka Wema, akasema yani haka kanafaa kabisa na haka katatuchukulia taji haka. Unaona bwana. So ya akaanza kufanya, wakachukua wakabadilishana pale namba. Wema Sepetu naye akasema basi nitaenda kuuliza wazazi na nini, alafu utakuja nyumbani uongee nao kama watakubaliana na mchakato. Basi Mange Kimambi baadaye akapewa nafasi akaenda nyumbani kwa Wema Sepetu, akaongea na babake Wema Sepetu na mama pia. Na Mange Kimambi anakuambia kwamba kipindi hicho babake Wema Sepetu alikuwa anapenda sana kufuatilia mambo ya urembo, mitindo na nini. So ya ikawa ni rahisi Mange Kimambi akapewa Wema Sepetu msimamie na nini, kuingia kwenye Miss Tanzania na akashinda. Kwa hiyo kuna kijistory fulani hivi nimewapa tu kwa kifupi. So na Hamisa Mobetto pia inavyoonekana ni kwamba pia naye alikuwa ni rafiki mshikaji wa karibu sana na Mange Kimambi. Hamisa pia naye alishiriki mambo ya Miss Kinondoni, sijui Miss wapi, Dar es Salaam huko kuna sehemu ambapo Hamisa Mobetto pia alishawahi kushiriki Miss. And I think kama sio alishinda basi alikuwa ni mshindi wa karibu karibu. Haya. Kuna picha hapo ya pamoja kati ya Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto imeweza kupostiwa. Yeye akaja akasema sasa leo jamani ndo anajua kwa nini Mange Kimambi anampondea Lulu. Kwa nini Mange Kimambi anampondea Lulu? Kumbe ni rafiki wa karibu wa Hamisa Mobetto. Ni rafiki wa karibu sana na Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba si tunaelewa kitambo hiko kinafiki kinajifanya kipole kumbe ndo sababu. Huyu akaja akasema kwamba umeona watoto 2000 hawawezi wakajua. Anasema kwamba kinajifanya kikimiwa. Kumbe ndo nyoka wa vichwa saba, mbwa kabisa hii. Kikimiwa sijui ndo maana gani. Lakini hapa watu wanajaribu kumlaumu Hamisa Mobetto kwamba Hamisa anajifanya mpole na nini, lakini kumbe yeye ndo bwana anamtumia Mange Kimambi kutukana watu. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba hilo kwapa la Mange Kimambi kama shimo la mdako. Anasema isee Mange Kimambi bwana. Huyu akaja akasema kwamba halafu alizumu basi, anasema kwamba utaliona likoje. Huyu akaja akasema Mange Kimambi anapenda watu anaoweza kuwaendesha. Sasa Lulu atamuendesha kwa kipi? Anasema Wema ndo kabisa.
Zari sasa huyo ndo asiwaze. Anasema kwamba so ameona Hamisa Mobetto ndo mtu ambaye anaweza kumcontrol vizuri, ndio maana yuko naye. Yakaja akasema hawatakagi ujinga. Yakaja akasema maana yake hawa wale ambao wamewataja huyu hawatakagi ujinga, Lulu, Wema Sepetu na Zari the Boss Lady. Kwa sababu kwamba hawezi kumpenda Lulu, Wema Sepetu na hata Zari, kozi ya huyo. Unaona bwana kwamba hawezi kuwapenda hawa watu Lulu, Wema na Zari kwa sababu ya Hamisa Mobetto. Anampenda kweli kweli Hamisa Mobetto, ni wanafamilia. Yakaja akasema amesahau ugomvi wa Hamisa Mobetto na Mama Dangote alivyocharuka kuwatukana ile familia ya Diamond Platnumz. Ushogo ulikuwa umenoga kama sasa hivi ulivyonoga. Anapewa vipesa anamchamba Lulu. Lakini namshangaa sana huyu Chuchunge, sio poa. Manake anamjengea chuki mwanae na anajenga chuki kwa baba watoto wake. Naona bwana, so watu wanajua hivyo kwamba Hamisa anamtumia Mange Kimambi kuwatukana watu wengine. Yakaja akasema wewe una uhakika Mange Kimambi akisema siku kwamba wewe haukusikia Mange Kimambi akisema siku za Rayvanny na Lulu walipotoswa nyimbo na Diamond Platnumz, na waza kwamba walipanga kwamba Hamisa atamuibia video za Lulu na Rayvanny, ila haikuwa rahisi because Rayvanny akakataa kumpa simu Hamisa Mobetto. Huyo Hamisa ni mchawi. Anasema kwamba yani anapenda kudhalilisha watu wote. Okay. Yakaja akasema hata Hamisa naye ameanza kuzeeka jamani da. Yakaja akasema kamezeeka ise. Unajua kama Mange Kimambi kana miaka 50. Yakaja akasema kwani ujue huyu aliye naye yuko nyuma yake. Anasema kila msanii atakaye tukanwa alafu anajifanya mpole. Haya bwana.